Tunapenda tena kuwakaribisha kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Sasa leo hii nimewaletea tena somo zuri kabisa kwa we mfugaji ambaye unakumbana na miharo sugu pamoja na mafua sugu. Kuna tiba ndogo tu ambayo huwa tunawapa kidogo tu kuku, lakini kuku wanapona. Kama umekuwa ukisumbuliwa na miharo isiyopona, labda unatibu baadhi wanapona wengine wanabaki. Sasa wale ambao wanabaki utawafanyaje? Leo hii nitakupa tiba. Na mafua vile vile, kuna watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa sana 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 na changamoto ya mafua. Leo nitakupa dawa ya mafua ambayo ina concentration kubwa sana. Ukiwapa kuku wanapona, yani unawanywesha hata kwa muda mfupi tu, lakini wanapona ndani ya siku mbili tu, unakuwa tayari umeona matokeo, hawakoromi wala hawateseki tena na mafua. Haya ni yale mafua makali jamani, umejaribu kutibu kila tiba ukimpa kuku haponi. Kwa wale wafugaji nadhani tunaelewa jinsi ambavyo mafua yanasumbua kwa kuku. Kuna kuku utampa tiba fulani atapona, lakini kuna kuku huyo huyo hatapona. Kwa mfano labda una kuku 100, umewapa tiba fulani, umewaandalia vizuri kabisa, umewapa, unakuta labda kuku 70 wamepona na kuku 30 hawajapona bado, au wanapona taratibu. Sasa wale 30 utawafanyaje? Leo hii nitakupa dawa kiboko ambayo ina concentration kubwa. Nisikilize tu mpaka mwisho, ila kama una changamoto hii baada ya kunisikiliza, wafanyie kuku wako ndani ya siku mbili, utaona matokeo ni makubwa sana. Hii dawa jamani tumeifanyia uchunguzi pia, imetoa matokeo mazuri sana. Tulikuwa tuna kuku ambao walikuwa wanakoroma, yani wanakoroma, mafua yanawasumbua. Tuliwatibia wengine, wale kuku wakawa yani bado wanachelewa sana kupona. Tulivyojaribu kuweka kwenye concentration kubwa, wale kuku walipona kabisa na wakaendelea kuchangamka. Ndio maana tumeileta makala hii kwenu. Sasa kabla sijaendelea, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Unalipia ada ya shilingi 5,000, unaunganishwa na hilo kundi, unapewa mafunzo kwa muda wa miezi miwili, utaruhusiwa kuuliza swali na utajibiwa. Kama unahitaji ushauri na maswali yoyote yanayohusiana na ufugaji, basi hakikisha unailipa hii shilingi 5,000, tukuunge kwenye kundi ndipo uweze kuuliza au tuweze kuwasiliana na wewe. Huduma nyingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili. Tuna kitabu cha kwanza ambacho ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki kitakupa miongozo yote ya ufugaji, hatua za kumlea kifaranga kuanzia yule kifaranga mdogo mwenye siku moja, umpe chanjo gani, kwa muda gani, chakula gani. Chakula utakuta kuna formula mle za chakula. Kuanzia yule kifaranga mdogo anapewa formula fulani, labda kuku anayekua, kuku anayetaga, formula zote ambazo zinafanya vizuri utazikuta kwenye hiki kitabu. Lakini pia hiki kitabu kitakuelekeza magonjwa pamoja na madawa ambayo utayatumia kwa kuku iwapo utaona wana magonjwa hayo. Madawa yote ya dukani pamoja na ya asili, japokuwa hapa ya asili yako machache. Na pia tuna kitabu kingine ambacho ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili za kuku, kitakusaidia kupunguza gharama ya kununua madawa ya kuku, kwa sababu ni madawa yote ambayo yanafanya vizuri sana utayakuta kwenye hiki kitabu. Taratibu za kutumia, kila kitu utakikuta kwenye hiki kitabu. Kwa wewe unayependa kutumia tiba za asili au unapenda kupunguza gharama za ufugaji kwenye kipengele cha madawa, basi hakikisha unapata hiki kitabu jamani, ni kizuri sana, kitakusaidia sana. Hivi vitabu gharama zake, kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Ukihitaji vyote ni shilingi 20,000. Lakini ukihitaji kujiunga na kundi unalipia shilingi 25,000. Unapata vitabu viwili vyote, unajiunga na kundi. Ila kwa huduma moja moja, kundi ni shilingi 5,000, kundi la mafunzo kila kitabu ni shilingi 10,000 10,000. Kwa hiyo kama unapenda huduma moja moja, basi gharama zake ni hizo. Kama huduma zote gharama zake ni shilingi 25,000. Sasa hivi vitabu ni soft copy. Ukihitaji tunakutumia WhatsApp au kama una email kwenye email yako. Unalipia hiyo shilingi 10,000 kwa kitabu kimoja, shilingi 20,000 kwa vitabu vyote viwili, tunakutumia papo hapo. Kama una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video na utaweza kututafuta ili tuangalie tunakupaje hizo huduma. Sasa tukirudi kwenye somo letu la leo la namna ya kukabiliana na ile miharo sugu. Kama nilivyosema, kuku wako walikuwa wana miharo, sasa baadhi wamepona, lakini wale wengine bado wanapona taratibu au hawaponi kabisa, tayari wanakuwa dhaifu, wanachoka, wanashindwa kula, ule ugonjwa unakuwa tayari umeshawasumbua. Basi uwape tiba gani? Tiba ambayo ni kiboko kwao. Lakini pia hii tiba huwa inatibu yale mafua ambayo yameshindikana. Vivyo hivyo umetibu mafua lakini bado kuna kuku Unaona bado hali zao sio nzuri, wengine wamepona lakini baadhi hawajapona. Hizi tiba za mafua pamoja na miharo unaweza ukaanza na zile za awali ambazo zipo kwenye hizo video za nyuma, tulishawahi kuelekeza tiba za miharo, tiba za mafua. Hasa ukiona umetibia mpaka hatua hiyo lakini bado kuku wale hawaoneshi dalili ya kupona. Lakini tiba nyingi zaidi tunazikuta kwenye hiki kitabu chetu cha tiba za asili. Kama unataka kuzijua tiba nyingi zaidi za kutumia, tumia kitabu chetu cha tiba za asili. Utakuwa unatumia zile tiba, lakini unapoona hupati matokeo pale tumeweka tiba nyingi, yani kama ni mafua unakuta yana tiba mpaka 3, 4, maanake utatumia hii hapa watapona baadhi, utatumia hii mpaka mwisho wa siku kuku wako wote watapona mafua. Na ndio maana leo tumewaletea hii kiboko ya hayo mafua pamoja na hiyo miharo. Sasa hapa huwa tunachukua binzari, kipande cha binzari. Utachukua kipande cha binzari ambacho ni kikubwa, sio kidogo. Chukua tu kipande cha binzari ambacho ni kikubwa na tangawizi ambayo ni kubwa. Tangawizi na binzari zitakuwa zinafanana ukubwa wake. Kama tunavyojua binzari na yenyewe ina umbo kama la tangawizi. Kwa hiyo ningependa sana kushauri tumia ile binzari kabisa, binzari mbichi, usitumie ile ya unga. Tumia binzari mbichi. Ukishakuwa na hii binzari pamoja na tangawizi, utatafuta na kitunguu saumu kimoja kikubwa, kitunguu saumu kimoja kikubwa. Ukipata hivi vitu sasa utachukua hii binzari pamoja na hii tangawizi, utaziosha vizuri, wala usizimenye maganda, utaziosha tu vizuri. Halafu hiki kitunguu saumu utakimenya maganda ya kila punje, maana sio punje moja, tunazungumzia punje zote za mle kwenye kitunguu saumu. Utayatoa maganda yote ya zile punje. Ukishayatoa basi utachukua na hizi tangawizi pamoja na binzari ambavyo tayari umeshaviosha, unaviblendi vyote kwa pamoja. Ukisha viblendi, huo mchanganyo wake utauweka kwenye maji lita 2 tu. Utaweka kwenye maji lita 2. Ukishaweka kwenye maji lita 2, utahakikisha kila kuku amekunywa yale maji. Kama hajanywa mnyweshe. Yaani hakikisha amekunywa yale maji. Akisha kunywa hayo maji, unaweza ukaendelea kumwekea vitamin. Yaani kuku wako labda walikuwa kuku 20. Umewapa huo mchanganyo, wamekunywa yale maji wale kuku 20. Yale maji yatakapoisha, hayo maji ambayo ni lita 2 ambayo umeweka ule mchanganyo, yakiisha utaendelea kuwawekea vitamin. Halafu kesho tena utarudia hiyo dozi. Kama walimaliza mapema asubuhi ukawawekea vitamin, basi na jioni nayo utawafanyia mchanganyo huo huo, watakunywa, halafu utawawekea vitamin. Kesho tena utaendelea hivyo hivyo. Kama wamemaliza mapema ukawapa vitamini wakanywa, labda inafika jioni tena utawawekea huu mchanganyo na vitamin, na kesho hivyo hivyo. Wape kwa siku 2 tu utapata matokeo. Kama kuku alikuwa anasumbuliwa na miharo isiyopona pamoja na haya mafua ambayo hayaponi, basi ukifanya hivyo kwa siku 2 utapata matokeo mazuri kabisa. Kwa gharama nafuu utakuwa umeokoa kuku wako. Lakini pia huu mchanganyo huwa una boost sana kuku, unaimarisha kinga za miili yao, lakini pia huwa unawafanya wanakuwa wakubwa, wazito. Yaani hii ni kama broiler booster kwa kuku. Lakini vile vile huu mchanganyo ni kama egg booster, unafanya kazi kama egg booster. Kwa yule kuku anayetaga huwa unamsupport sana kwenye utagaji wake. Unafanya kuku watage vizuri, watage mayai makubwa ambayo yana viini viwili, mazuri, magumu, lakini pia watage kwa mfululizo mzuri. Jaribu kuwapa kuku wako kwa hizi siku 2, utaona matokeo mengi zaidi ya haya ambayo nimeongea. Niwakumbushe pia kwa wale ambao wana uhitaji wa huduma zetu, huduma ya kuungwa kwenye kundi la mafunzo ni shilingi 5,000, huduma ya vitabu, kila kitabu ni shilingi 10,000. Kuna vitabu viwili tu, kitabu cha safari ya ufugaji na kitabu cha tiba za asili. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video na tutaweza kuwasiliana. Unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe. Pia kwa wale watu ambao wanahitaji kuku wa kufuga, kama upo mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga, basi wanapatikana kuku aina ya chotara kwa Dar es Salaam, kwa Tanga kuna chotara pamoja na kienyeji. Kama una uhitaji nao vile vile utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili makala hili zizidi kuwafikia watu wengi zaidi. Asanteni sana, tunawapenda na Mungu awabariki sana.